Kwenye ule mnyororo wa kufeli kwa tangazo lako, kwa maana ya ile process nzima ambayo inasababisha tangazo lako liweze kufeli ama liweze kufanya vizuri katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, huwa kunakuwa kuna hatua fulani hivi ambazo ndizo huwa zinaamua tangazo lako liweze kufanya vizuri ama lifanye vibaya. Na hatua ya kwanza kabisa huwa inaanza hata kabla hata hujaanza kurusha hilo tangazo lako, eh? Yani before hujaanza kufanya hizo setup, hujaanza kuchagua objective, hujaanza kufanyaje, tayari determination inakuwa inaonyesha kama tangazo lako litafanikiwa ama litafeli. Sasa utajuaje kama tangazo lako limeshafeli tayari hata kabla ya kuanza kufanya hayo matangazo yako? The first thing ambayo itakuonyesha kwamba tayari tangazo lako limefeli hata kabla hujaanza kufanya, basi ni kama utakuwa haujafanya research, eh? Nazungumzia research ambayo inahusisha vitu vitatu, ambacho kitu cha kwanza ni research ya competitor ambao unaenda kucompete nao sokoni, lakini research ya pili ni research ya product ambayo unaipeleka sokoni, na research ya mwisho ni research ya targeting ambayo unaipelekea soko ambalo unalipelekea hiyo bidhaa yako, eh. Hivi ni vitu ambavyo vinatoa picha kamili hata kabla hujagusa kitufe chochote kwenye Ads Manager cha kuweza kufanyia setup ya tangazo. Hii ina maana kwamba let's say mimi nina product and then nataka kuipeleka kwenye matangazo, sijafanya research kujua kwamba naenda kucompete na mtu gani. Ina maana kwamba kuna uwezo, kuna namna naweza nikajichanganya kwenye, let's say, kwenye labda ya kujiposition ili niweze kuonekana nina product ambayo iko bora kuliko hao wengine, kwa sababu kama mtu tayari ana product iko hewani na run ipo kwenye matangazo, ina maana kwamba the way unavyokuja kucompete naye inaweza ikawa ni vigumu zaidi kama utashindwa kujitofautisha naye, kama utashindwa kusimama mbele za watu na kuonekana peke yako, kwa maana ya kuwa unique sokoni, basi utakuwa unafanya kitu ambacho ni bure. That's why you need to do a research before hujaingia kuanza kufanya hata tangazo. Kwa hiyo usipofanya research ya competitor wakati wa kuanza kufanya haya matangazo yako, ina maana kwamba unaingia vita ambayo hujui unaenda kupigana na nani. Kwa hiyo automatically ni kwamba tayari ulishafeli hata kabla ya kuanza kubonyeza bonyeza hizo setups, objective na vitu gani. Lakini pia kama hujaifanyia research product yako, ina maana kwamba hujui unachoenda kukiuza kwenye hilo soko, na hujui sifa ambayo ipo sasa hivi kulingana na hiyo product yako sokoni, haujui watu wanasemaje kuhusiana na hiyo product yako sokoni, lakini pia haujui kitu chochote ambacho kinaendelea na hiyo product sokoni. Kwa unaweza ukajikuta sometime unapeleka product ambayo tayari sifa yake imechafuka sana sokoni, and then unafanya mistake ya kuingia the same kabisa na hao ambao wako tayari, ambao wako tayari sokoni, ambao wameweza kupelekea hilo soko la hiyo product kuweza kuchafuka. Unaingia upande ule ule ambao nao wanapitia, na maana kwamba na wewe una join katika ile chain ya wale watu ambao sasa hivi wanakosa mauzo ama wanakosa review nzuri ya product zao kutokana na sifa ambazo zinaendelea sokoni. Lakini in case umeshafanya research ya product, umeshagundua kwamba kuhusiana na hii product ni kitu gani ambacho kina trend sokoni, kuhusiana na hii product watu wanasemaje sokoni, watu wanazungumziaje upande wa negative wa hii product, upande wa positive wa hii product na vitu kama hivyo, utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza product ama kuiposition product katika namna ambayo itakuwa ni tofauti, namna ambayo pia itakusaidia kuweza kustand out kwenye crowd na ukaonekana wewe. Na hapa nazungumzia issue ya uniqueness kwenye namna ya kuiposition hiyo product ambayo unaileta sokoni. Baada ya kuwa umefanya hiyo research ya product, inakuwa ni kiurahisi sana wewe kuweza kuposition product yako, kuweza kufanya branding nzuri ya product yako, lakini pia kuweza kuirepresent vizuri hiyo product, na at the end of the day ukajikuta unatengeneza tangazo ambalo liko vizuri zaidi. So before hata hujaingia kuanza kutengeneza hizo ad creative, you need to know watu wanaizungumziaje product, watu wanaiperceive vipi product, watu wanaelewa nini kuhusiana na hiyo product, and then njoo na upande wako ambao utakuwezesha wewe kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Na katika swala la mwisho kwenye upande wa research ya kuhusiana na targeting ambayo tunaifuata sokoni ni kwamba you need to do a research about hii kitu ambayo unaipeleka hawa watu ambao wanawapelekea hilo tangazo lako. Nitatakiwa kujua kabisa kwamba huyu unayempelekea hili tangazo anaelewa nini kuhusiana na hii product, ana changamoto gani labda kubwa ambayo hii product inaweza ikasolve, lakini pia in case labda aliwahi kutumia product zingine the same na hizi, na muahidi kitu gani kipya kuhusiana na hii product mpya ambayo nimeileta sokoni. Yani hapa tunachokifanya ni kuweza kumjua mteja, kwa sababu tunasema sifa ya kwanza ya kuweza kushinda kwenye vita yoyote ni lazima umshinde kwanza adui, yani umjue adui nje ndani, ndio itakuia rahisi zaidi kuweza kuplani the way utakavyovamia, kuweza kuplan the way utakavyojiposition ili uweze kuhakikisha kwamba unampata vizuri huyu adui ambaye unaenda kupambana naye sokoni. So sisi tukishafanya research ya kumjua mteja wetu ambaye tunaenda kumfuata sokoni, ni easy kuweza kujiposition, kuweza kutengeneza text kwa maana ya message ambayo inakuwa ina relate na yeye. Tunatengeneza message ambayo inaendana na yeye. Yani in short ni kwamba tunakuwa tumejiunga katika hii jamii ya mtu ambaye tunaenda kumpelekea hii product, na kwa kufanya hivyo ina maana kwamba tunajiposition vizuri sokoni kwa sababu tunamjua mteja. Tunajua labda mteja anaelewa kwamba hizi product unaweza ukanunua and then zisikupe matokeo. Inatakiwa tuweze kuframe vizuri ili tuweze kumtoa katika hiyo nafasi ambayo anawaza, kama anawaza vipi kwamba let's say hii product iko vizuri zaidi sokoni, tunatakiwa kuongeza pia hapo ili aione haiko vizuri tu sokoni, iko vizuri zaidi sokoni tunapokuwa tunaipeleka. Kwa hiyo research inaamua kwa asilimia kubwa sana tangazo lako kuweza kufeli ama kufaulu hata kabla hujaanza kufanya hayo matangazo yako ya Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo hii ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha matangazo ambayo unayafanya kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, na hili ndio lengo kuu la hii podcast kwa ajili ya kuweza kukupa madini ambayo yataweza kukupa nafasi nzuri ya kuwa bora sokoni, lakini pia nafasi nzuri ya kuweza kufanya matangazo ambayo yanakuletea faida nzuri, lakini pia kuweza kupatia matokeo ambayo ulikuwa unayataka. So by the way, kama una wish kuendelea kuwa mwanafamilia halisi wa hii klabu, wa hii podcast, basi hakikisha una share angalau kwa watu wawili watatu ambao unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada wao. Lakini pia usisahau kuniachia comment yako hapo katika upande wa comment, unataka kujifunza kitu gani, nami nitakusogezea bila hiana. Lakini usisahau pia episode ya kesho huenda ikawa ni ile ambayo ulikuwa unaisubiri kwa ajili ya kuweza kubadilisha biashara yako mwaka huu wa 2025. Mimi naitwa Joram Tanzania.